Ambako katibu wa NEC Itikadi na Uenezi CCM Taifa Nape Nnauye ameiomba Tume ya Taifa ya Uchaguzi kuharakisha kurekebisha changamoto zinazojitokeza kwenye mashine za uandikishaji za BVR ili kutokatisha tamaa wananchi na badala yake zoezi hilo lifanyike kama lilivyopangwa. Nape amesema hayo mara baada ya kufika katika jimbo la Mtama lililopo halmashauri ya wilaya ya Lindi kwa ajili ya kujiandikisha, huku akitoa onyo kwa vijana kuacha kutumiwa na baadhi ya wanasiasa ili kujiandikisha zaidi ya mara moja, kwani kwa kufanya hivyo watachukuliwa hatua kali za kisheria watakapobainika. Mwandishi wetu Martina Ngulumbi ameandaa taarifa ifuatayo kutoka Lindi.
Ndege wa Kikwetu uliopo manispaa ya Lindi mkoani Lindi, katibu wa NEC Itikadi na Uenezi Nape Nnauye amefika katika jimbo la Mtama lililopo halmashauri ya wilaya ya Lindi kwa ajili ya kujiandikisha.
Niseme nimefarijika na kwamba leo nimepata kitambulisho changu cha kupigia kura na nimekuja kujiandikisha kwanza kutimiza wajibu wangu.
Mara baada ya kujiandikisha, Nape ameiomba Tume ya Taifa ya Uchaguzi kuharakisha kurekebisha changamoto zinazojitokeza kwenye mashine za uandikishaji za BVR.
Pengine tuwaombe wenzetu wa tume, ni vizuri wakachukua hatua mapema badala ya kukaa muda mrefu, inapita siku 5, siku 6, siku 7, ufumbuzi wa tatizo haujapatikana. Nimesikia kwa mfano Nachingwea ambako mashine zimesumbua. Sasa ikichukua muda mrefu sana inakatisha watu tamaa. Hata mkija mkirudi baadaye mmezitengeneza mashine zile, bado watu wanakuwa kama hawaamini hivi. Kwa hiyo tunaweza tukajikuta tumeandikisha watu chini ya kiwango, chini ya namba iliyotakiwa, lakini kwa sababu pengine walikata tamaa. Ni vizuri tatizo likipatikana pap, tume waingilie kati, walitatue, waendelee na kazi ya uandikishaji. Huu wito wangu mkubwa sana kwa tume, wajitahidi waangalie.
Halikadhalika, Nape ametumia fursa hiyo kuwaonya vijana wanaotumiwa na baadhi ya wanasiasa ili wajiandikishe zaidi ya mara moja, waache kufanya hivyo kwa kuwa ni kosa la jinai.
Wanasiasa watapenda kuwatumia vijana wajiandikishe zaidi ya mara moja, lakini hakuna namna ya kujiandikisha zaidi ya mara moja mashine zisigundue. Kwa hiyo unaweza ukaenda mara moja, mara mbili, mara tatu, mara ya nne ukakamatwa. Na ukikamatwa, aliyekushawishi kwenda kujiandikisha zaidi ya mara moja hata kuwepo, atakayekabiliana na mkono wa sheria ni wewe kijana mwenzangu. Kwa hiyo nadhani tufuate utaratibu, tujiandikishe mara moja. Na wako wanaowasukuma watoto wadogo chini ya umri unaotakiwa wakajiandikishe. Hili nalo si jambo jema. Tuangalie sheria itachukua mkondo wake.
Adelina Gefi ni katibu wa Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Lindi.
Uandikishaji ni wapongeze akina mama wa mkoa Lindi, wamejitokeza kwa wingi katika vituo vyote vya kupiga kura, ninawapongeza sana. Lakini vile vile ninaamini akina mama hata siku ya kwenda kupiga kura watajitokeza kwenda kupiga kura. Kama mnavyoelewa, akina mama ni watu ambao ni waaminifu. Kwa hiyo wakishikilia jambo lao lazima watekeleze. Na tunatoa wito kwa akina mama wale ambao hawakujitokeza, kuanzia sasa wajitokeze kwenda kujiandikisha, kwa sababu muda uliobakia ni mfupi sana.
Kwa upande wao, baadhi ya wakazi wa jimbo la Mtama wamesema zoezi hilo la uandikishaji linaenda vizuri na halina kasoro.
Nichunga kama miaka yote, sababu kama hakuna waongozi hakuna kitu unachokifanya. Fadhali kumchagua mwongozi akulinde.
Kwa kweli zoezi hili ni zoezi mzuri, halina matatizo, na sisi tukiwa kama wasimamizi hapa kama mawakala tunavyoangalia, kwa kweli halina matatizo, linaendelea vizuri hili zoezi bila matatizo yoyote, hakujatokea malumbano aina yoyote.
Yaani tunachagua watu kama hao, yaani watulinde kama wanatulinda kwa amani. Macho hivi atuletee dawa tutie machoni, kama tutapata mwanga tukaona. Yaani kwa vingine tu vinavyofanikisha kutuletea, tunaomba tusaidie.
Nikiripoti kutoka jimbo la Mtama lililopo halmashauri ya wilaya ya Lindi hapa mkoani Lindi, Martina Ngulumbi, TBC.